Waweza kusema Bunju Complex ama Mosimba Arena, waweza ita hivyo. Ndipo ambapo leo tupo hapa kuweza kukuletea kile ambacho kinajiri katika maandalizi ya mchezo wa Simba Sports Club wanaoalika ASEC Mimosas kutoka Cote d'Ivoire ama Ivory Coast. Tupo hapa tuzungumze na msemaji wa Simba Sports Club, meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano, Ahmed Simba Ali. Karibu tuzungumze naye. Naitwa Lwata na Abdulaziz Kipanduka Kontawa Mweta yupo nyuma ya kamera. King Mweta anakuonyesha matukio rununu kabisa yaliyotukuka. Karibu tuzungumze na msemaji, ana kipi cha kuongea kuelekea mchezo huo wa kombe la shirikisho. Simba imerudi kimataifa.
Yes, na huku ndio kwetu sisi, maisha yetu sisi makubwa ama kwa kiasi kikubwa ni huku kwenye michuano ya kimataifa. Tumerejea eneo ambalo tuna enjoy kucheza, eneo ambalo tunafurahia kucheza, eneo ambalo tunajidai, eneo letu la kimataifa. Tunakwenda kucheza na wakubwa wenzetu kwenye michuano ya kimataifa. Huku ndo kuna wafaa Simba Sports.
Nimesoma historia fupi ya ASEC Mimosas wenyewe, nimeambiwa ni akademi kubwa tangu mwaka 1948 ipo na ina mizizi mikubwa, imewatoa wachezaji wakubwa hawa kina Solomon Kaluki na Yaya Toure wamecheza hapo. Wana historia kubwa pia kama historia kubwa ilivyokuwa kwa Simba. Mnaenda kwa tahadhari gani kutokana na historia hii ya kwao?
Mkishaingia hatua ya makundi ya michuano yoyote ile, CAF Confederation ama CAF Champions League, tafsiri yake ni kwamba hawa watu ni wakubwa wenzako ambao wanakwenda kukutana nao, hata ikiwa wanashiriki michuano hiyo kwa mara ya kwanza, lakini kama wamefanikiwa kufika hatua ya makundi, wamevuka hatua tatu za mtoano, tafsiri yake ni kwamba hawa ni wakubwa wenzako. ASEC Mimosas wanatoka taifa la mpira, wanatoka Ivory Coast ama Cote d'Ivoire, nchi ambayo imesheheni vipaji, na wanasema ukikaa karibu na waridi lazima utanukia. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba tunakwenda kucheza na timu ambayo inafahamu mpira, timu ambayo ina malengo makubwa, timu nzuri barani Afrika. Kwa hiyo tunakwenda kuenjoy huo mpira. Simba tunaenjoy kucheza mechi hizo kubwa, ili na sisi tutoe ujumbe wetu, tuwaambie Afrika kwamba wakubwa wenzenu wanacheza pia.
Mmeongea na wachezaji, mmewaambia nini? Bila shaka tumesikia kulikuwa na vikao kadha wa kadha na wachezaji. Mmewaambia nini kuelekea mchezo huo?
Ni kuwakumbusha tu majukumu yao na uzuri wachezaji wa Simba, hizi ni hatua ambazo wamezoea kuzicheza kwa miaka mitatu mtawalia. Wamekuwa wakishiriki hatua hii ya makundi tena ya ligi ya mabingwa, achilia mbali hii ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo tumewaambia tu jamani, tunaelekea kwenye michuano yetu ya Afrika. Kwa hiyo tukafanye tunavyofanyaga. Kila mmoja anaelewa. Ukimwambia Meddie Kagere hivyo anaelewa cha kufanya, ukimwambia Boko hivyo anaelewa cha kufanya, ukimwambia Kapombe, ukimwambia Shabalala, ukimwambia Mkudu, ukimwambia Aishi Manula anaelewa cha kufanya, kwa sababu tumezoea kufanya, wamezoea kucheza haya mashindano. Kwa hiyo vikao haviwi virefu kama vya kusafirisha maiti nje ya nchi, ni vikao vifupi tu, kwa sababu wale watu wanaelewa kile ambacho wanapaswa kufanya.
Mwalimu Pablo Franco anakwenda kucheza mchezo wa kimataifa, huenda ukawa na shauku kubwa sana wanasimba kumuona Pablo Franco, falsafa zake zinakwendaje huko. Pablo amesemaje kama ulivyoongea naye wewe, lakini kama walivyoongea na wanasimba wote?
Ana furaha ya kwenda kupata experience mpya kwenye karia yake. Hajawahi kushiriki michuano ya Afrika, hii ndo kwa mara yake ya kwanza. Kwa hiyo ye mwenyewe anatamani kuona inakuwaje michuano ya Afrika. Anataka kuandika historia, anataka kujitambulisha Afrika, anataka Afrika imfahamu, mpira wa Afrika umfahamu, kwa sababu ukifanya vizuri kupitia Simba Sports wote watajiuliza Simba kuna nani? Oh, kuna Pablo Franco Martin. Kwa hiyo anataka kwenda kujitambulisha rasmi kupitia michuano hiyo. Tafsiri yake ni kwamba huwezi kutambulika, huwezi kujitambulisha kama hautafanya vizuri. Kwa hiyo kiu yake yeye kama kocha, kiu yake yeye kama mtu binafsi ina drive kuelekea kwenye timu nzima ambayo anarithisha ile hamu ya kufanya vizuri. Kwa hiyo kocha Pablo anausubiri kwa hamu sana mchezo huo.
Ahmed, tumalizie hapa. Tukisoma kanuni za michuano hii ya kombe la shirikisho zinazungumza mchezaji ambaye amecheza katika timu fulani iliyoshiriki ili kombe la shirikisho, ambaye anahama kwenye timu fulani. Hapa namzungumzia Chama. Kama alicheza kwenye mechi ya akiwa na RS Berkane, basi huku kwenye mchezo huu akiwa Simba hatocheza. Habari ya Chama ikoje? Hizi kanuni ziko sahihi kwamba wanasimba watarajie kumuona kwa sababu kule aliwahi kucheza ama hakuwahi kucheza? Ikoje hii?
Michuano hii ya CAF, Chama alisajiliwa RS Berkane, no doubt Hatukuwepo kwenye michuano ya kombe la shirikisho, kwa maana hatutumikia Simba kwenye michuano ya kimataifa. Tutaendelea kuwa naye kwenye michuano ya ligi kuu ya NBC, michuano ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Kwa hiyo wanasimba wakae wakifahamu hilo, lakini hilo halituondoe mchezoni wala halitupi pressure. Tuna kikosi bora bora na imara kweli kweli cha kuweza kufanya vizuri.
Wanasimba 35,000 wanahitajika Benjamin Mkapa. Ongea nao waje.
Karibuni sana kunako dimba la Benjamin Mkapa. Nyinyi ni watu wa umuhimu sana na CAF wamewaheshimu sana mashabiki wa Simba. Tumepewa idadi kubwa mno ya watu 35,000. Mataifa mengine bado wana struggle kupata idadi kubwa ya mashabiki kwa sababu watu hawafuati yale masharti, watu wanakiuka masharti yale ya COVID. Kwa hiyo sisi tumeaminiwa, tumependwa na CAF ni kwa sababu tayari tumedhihirisha tuna uwezo mkubwa wa kufuata hayo masharti. Ni jukumu letu mashabiki wa Simba kujitokeza kwa wingi siku ya tarehe 13 kunako dimba la Benjamin Mkapa, na tayari tumeanza kuuza tiketi. Yes, jana Jumatatu tulianza kuuza kwa kupitia mitandao, na hii leo tumeanza rasmi kuuza kwenye vituo. Tuna vituo vingi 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 vingi. Hatutaki mashabiki wetu wakae foleni, hatutaki mashabiki wetu wapate tabu. Tumeweka vituo kila pembe ya Dar es Salaam. Yaani wa Mbagala anunue tiketi huko huko Mbagala, wa Bunju anunue tiketi Bunju, anayefanya kazi Posta akanunue tiketi huko huko Posta, wa Kariakoo, wa Ilala, wa Tabata the same. Kwa maana kwamba hatutaki watu wetu wahangaike, waende kwenye vituo vyao wanunue tiketi. Nunua tiketi yako mapema, na uzuri siku hizi tiketi ni za kadi, huwezi kuhofia kwamba karatasi itachanika ama itafutika. No, ni kwenye kadi. Kwa hiyo nunua tiketi yako mapema, kaa nayo, tulia nayo. Jumapili ukiamka, shughuli ni moja tu, unaamka, unapiga mswaki, unakunywa chai, alafu tunakutana kwa Benjamin Mkapa.
Nikushukuru sana semaji.
Asante.
Fanya kama alivyokuambia semaji, amka, piga mswaki, kunywa chai, tukutane Benjamin Mkapa. Sisi sote tutakuwepo kwenye mchezo huu kukuletea kile ambacho unastahili wakati wote. Ni Talata Abdulaziz Kipanuka Konta Mweta yupo nyuma ya kamera. Endelea kufuatilia Mpenja TV, tunadhaminiwa na KFS Security, Robi Sportswear, Merere Sportswear, Vunja Bei, Jeff Trucks and Equipment Limited na Fabulous Perfume.
Oh, in! Wow.